Kwa kutazama, kwa maono niliyokuwa nayo nalitambua, no, kwa kusoma vitabu nalitambua. Angalia Danieli 10:11 anasemaje? Malaika anamwambia, tangu siku ile ulipotia moyo wako ufahamu, maombi yako yalijibiwa. Wakristo msikosee. Hajasema tangu siku ile ulipopiga magoti kuomba maombi yako yalijibiwa. Ufahamu ni first level of prayer.
Amen.
Alimwambia tangu siku ile ulipotia moyo wako ufahamu, sio tangu siku ile ulipopiga magoti. Ulipotia moyo wako ufahamu, maombi yako yalijibiwa. Do you get that? Unaelewa?
Amen.
It means if you become into the level of awareness, aha, your prayer has been answered. Nothing can stop you from having that. And that is what we call the revelation stage of scripture. Aha stage. Baada ya kusoma Biblia ukasema aha, kumbe hii ndio tatizo. You reach that level, you have owned that. Umeshakimiliki hicho. The devil cannot take it. The president cannot take it. The terrorist cannot take it. You have it already. You fly with it. You change the world with it. That level. Ndio maana nasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu, sio nalikariri, sio nalijua, nasema nalitambua. I understood. Kwa taarifa yako, ulikuwa ni mwaka wa 68 wa kupelekwa utumwani. Na huyu jamaa hakusoma kitabu kimoja. Hizo habari za wao kupelekwa utumwani imeandikwa mpaka kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili. Imeandikwa kwenye vitabu vya Yeremia, kitabu cha Yeremia, kila sehemu ambayo stories za Yeremia zimeandikwa. So the guy was a reader, committed reader. Alafu ile nchi ilitoka utumwani 68 years, not 70. Waulize watu wana theolojia. Why? Jamaa aliapply Isaya 43 mstari wa 26. Njoo tuhojiane. Anasema, Lord, you have stayed here for so long. You gotta go back. Najua kuna watu wawili. Kuna watu wanamtumikia Mungu, kuna watu wanatumika pamoja.